Ebana, it's officially ama exactly one year, mwaka mmoja toka Baraka Da Prince aliachia ngoma yake official song ya kwake akiwa yeye kama yeye. Of course hapa katikati tumeshuhudia kolabo zake na wasanii tofauti, lakini pia tumeshuhudia kolabo zake na Otile Brown kama mbili hapa katikati. Alishirikishwa kwenye album ya Otile Brown ngoma fulani hivi ambayo pia ilifanya vizuri, inajulikana kama Umenipendea Nini, na ikafanya vizuri sana. Sasa Nuru ndio ilikuwepo ngoma ya mwisho kabisa official project kutoka kwa Baraka Da Prince, ilikuwepo ni mwezi wa 6 mwaka uliopita, mwaka 2024. Sasa Baraka Da Prince bwana amekamilisha mwaka mmoja, lakini sasa ameamua kuja na project yake nyingine, ngoma mpya kabisa hii hapa ambayo Baraka Da Prince ameiachia. Sasa kupitia Instagram ya kwake, Baraka alikuwa ameweka hii caption na kusema kwamba ni mwaka mmoja sasa umekata tangu kuachia wimbo wangu wa mwisho Nuru. Sasa basi nakukaribisha kwenda kusubscribe katika YouTube channel yangu uweze kuwa wa kwanza kuenjoy hichi nilichokuandalia, na imani hutojutia kuwa shabiki yangu. Ni Katoke Nao ndio jina la ngoma. Sasa it's official bana, Baraka Da Prince ameachia ngoma yake mpya inajulikana kama Ni Katoke Nao, na ni ngoma ambayo imekuja mwaka mmoja tu toka ameachia project yake ya mwisho kabisa. Sasa sijaelewa kwa nini akae mwaka mzima hapa katikati hajafanya chochote, na sidhani kama hii pia ni salama sana kwa msanii yeyote, ikizingatia kwamba sasa hivi kuna wasanii wengi sana, kuna ngoma nyingi na project nyingi sana ambazo zinaachika. Sasa msanii kuwa kimya kwa muda huu wote sidhani kama ni healthy kwa muziki wake na career yake kiujumla. Ukiangalia bana kwenye Instagram ya Baraka Da Prince ana post nne tu, amedelete yani everything, yani mpaka time ambayo anakwenda kupata hii screenshot ya profile ya Baraka Da Prince alikuwa ameweka tu album ama cover ya ngoma yake ambayo inajulikana kama Nikatoke Nao, na akaweka pia vipande viwili vya video hiyo ya Nikatoke Nao. Sasa ina maana kwamba Baraka kama anaelezea mwanzo wake mpya kwenye game la muziki, yani toka kukaa kimya kama mwaka mmoja hivi ndio anaanza kama upya kabisa. Wewe ni shabiki wa Baraka Da Prince, basi jua kabisa kwamba ngoma ipo raiani, na nimepata fursa kuisikiliza ngoma. Kuna verse ya pili bwana Baraka Da Prince ameamua kurap, yani for the first time kabisa namsikiliza Baraka akirap kwenye ngoma. Sote tunajua ni msanii wa kuimba. Sasa sijui nini ambacho kilimsukuma mpaka mshikaji akaamua kuja kuchana bwana, akaamua kurap. Lakini sio mara ya kwanza tunashuhudia wasanii wa kuimba wakirap. Tushashuhudianga kina Diamond, tushamshuhudia pia Harmonize, tushamshuhudia Rayvanny wakirap kwenye magoma yao. Sasa alichokifanya Baraka pia sidhani kama ni kitu kigeni, lakini ndio mara ya kwanza kabisa nasikika. Nenda kasikilize ngoma alafu niambie ngoma umeifeel, unahisi kabisa kwamba is it worth it kwa ukimya wote ambao alikuwa nao, alafu kuja na ngoma kama hii hapa. Maoni yako ukiwa umeisikiliza ngoma unaweza ukaiacha pale chini kwenye comment section. Hii hapa ni Rama K Online.